Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma. Khalaqa as-samawati wal arda ma bainahuma fi sittati ayamin thumma stawa ala al-arsh. Ala wa huwa rabbul arshil azim. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana wa azimana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam abduhu wa rasuluhu al-mab'uthu rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kama ambavyo tumemsifu katika utangulizi, muumba wa mbingu na ardhi na vote viliomo baina yao. Mwenyezi Mungu ambaye analolitaka ni kusema tu kuwa na linakuwa. Mwenyezi Mungu ambaye ndiyo mfalme wa pekee yaumul qiyama. Tuendelee kumshukuru kwa rehma zake, baraka zake na neema zake kwetu, ili aendelee kutuongeza hizo neema zake inshallah. Lakini sala na salamu tumtakie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye, masahaba zake, ali zake na matabi'i wake na matabi'i tabi'in mpaka siku ya mwisho. Mwenyezi Mungu inshallah tumuombe atuafikishe kuwa na mapenzi makubwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili yaumul qiyama tuwe pamoja naye katika lile hodhi lake inshallah. Ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki, tuendelee kuwaombea Mwenyezi Mungu awasamehe madhambi yao, awaondoshee adhabu ya kaburi, na sisi atupe husnul khatima, ili inshallah tukutane nao siku ambayo kutakuwa hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Mwenyezi Mungu tu Subhanahu wa Ta'ala. Shekhe ameanza kutusomea aya ya 70. Bado tunaendelea surati Tauba, sura ya upanga, surati Saif, suratul Baraa, sura ya kujitenga. Mwenyezi Mungu amejitenga na makafiri pamoja na mambo yao na viapo vyao, na wengine wamethubutu kusema ni suratu wa minhum wa minhum, kwa sababu ya kuwepo wa minhum nyingi katika sura yetu hii. Ala kulli hal, hii ni suratu Baraa au surati Tauba, na tumeona humu katika aya nyingi tulizopita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatangaza adhabu, lakini baadaye anatangaza msamaha. Fa in yatubu yaku khairan lahum, anamtangazia mtu adhabu alafu anamwambia ikiwa atatubia basi fahuwa khairun lahu, itakuwa ni bora kwake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaonekana jinsi ambavyo ni shadidul iqab, lakini vile vile ni ghafurun rahim. Huyo ndo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya yetu inaanza kwa swali: je, hao wanafiki, je, hao makafiri, alam yaatihim naba'u alladhina min qablihim, hivyo haikuajilia wao habari za wale waliotangulia kabla yao? Na Mwenyezi Mungu kwa hekima zake akaona atoe mifano. Qaumi Nuhin, jana tukazungumza nani Nabii Nuh alayhi salam, japo kwa mukhtasar, lakini tunaona watu wa qaumi Nuh jinsi ambavyo walikuja kaangamizwa kwa kumkataa mtume wao, mpaka Nabii Nuhu anatengeneza lile safina, basi wao wanamfanyia mzaha na stizai. Yeye anaambia ndio unafanya nini wewe? Kaambia mtakuja kuiona June Julai. Basi ilipokuwa tayari wakaondoka wale ndio wanamkubali Nabii Nuhu na wakaangamia walioangamia. Lakini vile vile wa Adin, qaumu Adi tumewazungumza jana, wa Thamud, watu wa Nabii Saleh, Lakini vile vile wa qaumi Ibrahim, wale ambao walimsumbua sana Nabii Ibrahim alayhi salam. Wa ashabi Madian, hawa walikuwa watu wa Nabii Shuaib, baadaye wakaja wakaungana na Nabii Musa alayhi salam, akaja akaoa mtoto wa mmoja wa huyu Nabii Shuaib alayhi salam. Lakini vile vile wal mu'tafikati, wale ambao ardhi yao imepinduliwa chini juu juu chini, na hawa ni qaumu Luti. Makundi yote hayo atatuhum rusuluhum bilbayinati, atatuhum rusuluhum, yani jaa ilaihim rusuluhum, wamewajia mitume wao na kuwaonya, wala ta'budu illa Allah wa atiu Allah, mtini Mwenyezi Mungu, msiabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu, mtini mtini. Lakini pamoja na dawa zote hizo wakapinga. Kwa hivyo atatum rusulum bilbayinati, waliwajia mitume wao na kuwaekea bayana kila kitu, kuwapambanulia, kuwaekea wazi. Lakini fama kana Allahu liyadhlimahum walakin kanu anfusahum yadhlimun. Sasa kwa adhabu walizopata, walioangamizwa kwa radi, walioangamizwa kwa upepo, birihin sarsarin atiya, walioangamizwa kwa vimbunga, mvua ya mawe na kadhalika. Hao wote hao, fama kana Allahu liyadhlimahum walakin kanu anfusahum yadhlimun. Mwenyezi Mungu hakuwa mwenye kuwadhulumu, lakini hawa wamezidhulumu nafsi zao. Kwa nini? Kwa sababu mitume waliwajia na wakawaongoza kwenye njia, ila wao walikataa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akawaletea adhabu. Nilikuwa na nimekuta kwenye kitabu kimoja anacheka Mtume sallallahu alaihi wasallam, yadhaku nabiyu sallallahu alaihi wasallam, Mtume anacheka. Masahaba ridwanullahi taala alaihim jamia wanamuuliza, wama yudhhikuka ya nabii Allah, kipi ambacho kitakuchekesha ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu? Anasema yudhhikuni almujadala baina Allahi wa abdihi yauma alqiyama, kinachonichekesha mimi ni mjadala utakaotokea siku ya Kiyama baina ya Mwenyezi Mungu na mja wake. Akawaekea wazi mjadala gani? Pale ambapo mwanadamu atakuwa uso kwa uso na Mwenyezi Mungu kuulizwa juu ya matendo yake. Sasa mwanadamu huyu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anataka kumwadhibu, anaona kwamba anadhulumiwa. Sasa ndio maana aya imekataa hapa, anasema wama kana Allahu liyadhlimahum, Mwenyezi Mungu hakuwadhulumu, lakini walakin kanu anfusahum yadhlimun, hawa wamezidhulumu nafsi zao wenyewe. Sasa mwanadamu huyu wakati anaongea na Mola wake atafanya ubishi kama kawaida, kwa sababu mwanadamu ana kawaida hiyo. Sasa atamwambia Mwenyezi Mungu, unataka kuniadhibu lakini hakuna ushahidi kwa niliyotenda. Nataka ushahidi niwe mimi mwenyewe ili nipate na utetezi nifanye mwenyewe. Sasa hapo ndio Mwenyezi Mungu kama alivyosema kwenye surati Yasin, ile aya kwamba tutavisemesha viungo vao yauma, anasemaje? Hebu anza tena, watukallimuna aidihim watashhadu arjulihim bima kanu yafsukun. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu siku hiyo ataisemesha mikono na miguu nayo itasema, kila kitu kitaweka wazi, kila ambacho kimefanyika. Na nilivyoona kwenye kitabu, kwa bahati mbaya sana, kitachoanza kutoa ushahidi ni sehemu ya mapaja ya miguu, kwa sababu inaelekea kwamba watu wengi waliyadhu billahi, huko ndo kwenye madhambi makubwa sana. Si mnaelewa baina ya mapaja kazi yake nini? Kwa hivyo hapo ndo pataanza kutoa ushahidi kwamba siku moja tulikwenda hapa ikafanyika hivi, siku moja. Lakini mikono itatoa ushahidi, ulimi utatoa ushahidi, mpaka mwanadamu atashangaa, mbona nyie mnatoa ushuhuda mbele, mnanitolea ushahidi mimi, na mimi nilikuwa nakuteteni nyie, Mwenyezi Mungu asikuunguzeni. Sijui umeelewa?
Kwa sababu mwanadamu pale alipokuwa anajadiliana na Mwenyezi Mungu ili viungo vyake visichomwe. Tumeelewana eh? Lakini sasa viungo vyake mwenyewe vinamtolea ushahidi sasa. Sasa mwanadamu atashangaa, kwa nini nyinyi mnatoa ushahidi hadi ya kuwa mimi nilikuwa nakuteteni msiungue, sasa leo mnatoa ushahidi tuungue? Akaambia wale viungo vitasema, ametusemesha Mwenyezi Mungu wako ili tutoe ushahidi kwa yale ambayo ulikuwa unayafanya. Ushahidi wetu nini? Fama kana Allahu liyadhlimahum. Hapo tena hakuna excuse, kwa sababu hiyo imepatikana ile kwamba ushahidi umekamilika kwamba huna pa kutoka. Kwa hivyo fama kana Allahu liyadhlimahum walakin kanu anfusahum yadhlimun. Mwanadamu bwana atadhulumu nafsi yake yeye mwenyewe, kwa sababu ndiye aliamua kuyafanya aliyofanya. Aya inafuata Mwenyezi Mungu anazungumzia juu ya mapenzi makubwa, maelewano, kusaidiana kukubwa baina ya Waislamu wanaume na Waislamu wanawake. Walmu'minuna walmu'minat ba'dhuhum awliya'u ba'd, waliosilimu wanaume na Waislamu wanawake, ba'dhuhum awliya'u ba'd, baadhi yao ni wasaidizi wa wengine, baadhi yao ni marafiki wa wengine, wao kwa wao ni wenye kusaidiana, au ba'dhuhum awliya'u ba'd. Na hawa tofauti na makafiri. Makafiri yaamuruna bil munkar wa yanhauna bil ma'ruf. Makafiri munafiqin, wao policy yao, culture yao, tradition yao, wanakataza mazuri na wanaamrisha mema, kama ambavyo tumeona mara zote kwamba wametangaza uadui kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa yeye Mtume alikuwa anaamrisha mema na anakataza mabaya. Na ndio maana yule mfalme Najashi, wale Waislamu walipokimbilia mwaka wa 5 baada ya utume, alipotaka kujua, wale walipokuja kina Amr bin al-Asi kuja kuwaomba hawa warejeshwe kule Maka, lakini Najashi akasema hebu niwasikie wanasemaje? Haya, nyinyi kwa nini mwakimbia jamaa zenu kule mkakimbilia huku? Wanasema kule amekuja mtume aliyetokana na sisi, min baini anfusina yaamuru bil ma'rufi wa yanha anil fahsha. Lakini mtume huyo anahimiza upendo, maelewano, mshikamano, kutokudhulumiana, anakataza zina, anakataza pombe, anakataza. Wakasema mengi mpaka yule mfalme akaridhia, kama huyo ndo mtume wenu anafanya hayo, je, mna reference yoyote, mna maandiko yoyote? Ndo akamsomea ile Surat Maryam. Kwa yale aliyosikia akasema, inna hadha alladhi indakum fi kitabikum wama indana fi kitabina latati min mishkatin wahida, hayo yaliyo katika kitabu chenu na yaliyomo katika kitabu chetu yanatoka katika mzizi mmoja. Nendeni wa antum tulaqa, na nyinyi mko huru, kaeni hapa muda wote mnaotaka. Tumeelewana? Kwa sababu nini? Wanaamrisha mema, yanakataza mabaya. Lakini wale walikuwa wanataka waendelee kuamrisha mabaya, kuamrisha mabaya, wakataze mambo mema. Na ndio maana wakathubutu kuja kuwafuata hawa, wawarudishe waweze kuendelea katika utamaduni huo. Kwa hivyo walmu'minuna walmu'minat ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'rufi, wanaamrishana mema, wayanhauna 'anil munkar, na wanakataza mabaya, wayuqimuna salata. Hao ndio Waislamu wanaume na Waislamu wanawake. Katika sifa nyingine yao ni wayuqimuna salata, wanasimamisha sala, wayutuna zakata, na wanatoa zaka, wayutiuna Allaha wa rasulahu, na pia wanamtii Mwenyezi Mungu na mtume wake. Sasa hii orodha hapa iliyotajwa yote utakuta ni khilafu na yale ambao wale munafikina na kafirina, ni kinyume cha haya ambayo yametajwa hapa kama ni sifa za Waislamu. Kwa hivyo sifa yao nyingine ni wanamtii Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wanajua kwamba Mwenyezi Mungu alilolisema basi lazima lifuatwe, kama ni amri itekelezwe, kama ni katazo basi liachwe. Wayutiuna Allaha wa rasulahu, na wanamtii Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ulaika hum, basi hao waliotajwa almu'minuna almu'minat, wenye sifa zilizotajwa, ulaika hum sayarhamuhumullah, Mwenyezi Mungu atawapa rehema zake, atawarehemu. Inna Allaha Azizun hakim, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu tena ni mwenye hekima kubwa sana. Basi kutokana na wao Waislamu kuyatimiza hayo yaliyotajwa nyuma, mahusiano baina aya hii wal ayatu min qabliha na ilikuwepo. Sasa Mwenyezi Mungu anawaahidi sasa nini ahadi ya Mwenyezi Mungu kwao? Wa'ada Allahu almu'minina walmu'minat, anatoa ahadi Mwenyezi Mungu kwa Waislamu wanaume na wanawake Waislamu. Anawaahidi nini? Jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha, anawaahidi pepo zinazopitiwa na mito chini yake, wakai humo, khalidina fiha, wakai humo, tunajua ni abadan, daima milele. Tena vile vile wa masakina tayyiba, huko kutakuwa na makazi mazuri, fi jannati adni, katika mabustani ya peponi. Warizwanun min Allah, na vile vile na radhi za Mwenyezi Mungu ni akbar, ni kubwa zaidi, kwamba pamoja na hayo aliyopata jannatun tajri min tahtiha al-anharu wa masakin tayyiba, lakini radhi za Mwenyezi Mungu, radhi za Mwenyezi Mungu, hiyo ndio jambo kubwa zaidi. Waridwanun min Allahi akbar, basi dhalika huwa alfawzul adhim, basi huko kuyapata hayo, kupata mafanikio hayo, basi huko ndio kufaulu, kufuzu kuliko kukubwa sana. Dhalika huwa alfawzul adhim, basi huko ndiyo kufuzu kukubwa sana. Somo la leo, jana tumeahirisha tukasema hili tulianze leo. Ya ayuha nabiyu jahidil kuffara wal munafiqina waghlud alayhim wa ma'awahum jahannam wa bi'sa almasir. Angalia mahusiano baina ya aya hii tulioingia na aya ambayo iliyotoka nyuma. Aya iliyomalizika Mwenyezi Mungu anazungumzia juu ya malipo mazuri sawa sawa, kwa wale muuminuna na muuminati. Lakini hapa sasa Mwenyezi Mungu anampa amri mtume wake kwamba apigane na munafiqin ambao Mwenyezi Mungu kaahidi nini, adhabu yao nini? Wa maawahum jahannam, hao malipo yao itakuwa ni moto. Angalia amri Mwenyezi Mungu hapa anamkhutubia mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ya ayuhan nabiyu, ewe mtume wewe, jahidil kufara wal munafiqin, wapige vita, jahidi, pambana nao. Nani? Alkufara wal munafiqin, jahidil kufara wal munafiqin, wapige vita makafiri na wanafiki. Lakini kubwa zaidi, waghludh alaihim. Angalia hapa utaona kama pana tanaqudh, pana contradiction. Mwenyezi Mungu anamwambia kwamba waghludh alaihim, na kuwa mgumu kwao. Ndio tafsiri mashekhe wengi wamekwenda huko. Waghludh alaihim, na kuwa mgumu kwao, pambana nao hali ya kuwa uko ngangari. Tumeelewana eh? Lakini Mwenyezi Mungu huyu huyu, ili usipate kuchanganya mambo, anamwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, kwanza kwenye amri ya dawa anamwambia ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati alhasana, au sivyo? Waite watu katika dini ya Mwenyezi Mungu bil hikmati, kwa hikima, wal mau'izati hasana, na mawaidha mazuri. Na la tatu, wajadilhum billati hiya ahsan, najadiliana nayo katika mambo yaliyokuwa mazuri. Kwa hivyo slogan la Mtume sallallahu alaihi wasallam na slogan la Waislamu wote, bango letu, tukitaka kuwalingania watu dini, basi tuwalinganie kwa hekima na mawaidha mazuri na mjadala uliokuwa mzuri. Tumefahamiana? Na kule kuna aya anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunalikuta neno hizi, ili neno ghaladh, walau kunta faddan ghalidha alqalb. Naikumbuka aya hiyo, anaambiwa Mtume, laiti ingelikuwa mkali, ghalidha, hiyo ghalidha ndo ipo hapo, waghluz alaihim, na ungelikuwa moyo wako mgumu, ghalidha alqalb, basi lanfaddu min haulika, hao unaowaita unawataka katika dini wangekukimbia wote. Sijui umeelewa? Kwa hivyo kule Mtume anaambiwa kwamba ungelikuwa mkali na moyo wako mgumu, ghalidha alqalb, basi wangekukimbia.
Lakini hapa Mtume anaambiwa nini? Waghluz alaihim. Hapa sasa kuwa mgumu unapopambana nao. Kwa nini? Kwa sababu sasa hapa Mtume kisha wahutubia kwa njia ya mawaidha mema, kwa hekima, mawaidha mazuri, lakini sasa wamekataa, inabidi sasa awapige. Tumeelewana eh? Na anaambiwa kwamba unapopigana nao munafiqina na makafir, basi waghluz alaihim, kuwa mgumu kwao unapopigana nao, uwe mgumu kweli kweli, hakuna kushindwa na watu hao. Wa maawahum jahannam, na makazi yao ni motoni. Wa bi'sal masir, na ni marejeo mabaya sana kuingia katika moto jahannam. Yahlifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimata al-kufr wa kafaru ba'da islamihim wa hammu bima lam yanalu wama naqamu illa an aghnahumullahu wa rasuluhu min fadlihi fa in yatubu yaku khairan lahum wa in yatawallaw yu'adhibhumullahu adhaban alima fi dunya wal akhirah wama lahum fil ardi min waliyyin wala nasir. Sadaqallahu alazim. Aya hii nimeisoma mpaka mwisho maksudi. Kwa nini? Siku zote tulikuwa tunaigusagusa, lakini leo ndio siku yake. Nani ambaye ana kumbukumbu nzuri atatupa sababu nuzuli ya aya hii? Aya hii iliteremshwa kwa ajili ya nani? Haya, tunakumbushana. Aya hii imeteremshwa kwa yule sahaba Julasu bin Suwaid. Julasu bin Suwaid ni yule baba ambaye mtoto Umairi bin Saad, ambaye baba yake alifariki. Umair bin Saad baba yake alifariki. Alipofariki huyu mama akaja akaolewa na Julasu bin Suwaid radhiyallahu ta'ala anhu. Shakumbuka sasa hivi kidogo. Alipomuoa, kwa hivyo Julasu bin Suwaid akachukua dhamana ya kumlea mtoto Umair bin Saad, na kwa kweli akawa anamlea yale mapenzi ya dhati ya baba kwa mwanawe, na mtoto akajipendekeza kwa babake, mapenzi ya mtoto kwa babake. Huyu mama mpaka ule msiba wa kufiwa na mumewe ukawa umeondoka kwa sababu ya kuona mapenzi makubwa ya baba huyu Julasu bin Suwaid na mwanawe Umair bin Saad, mtoto akufikia. Tunaelewana jamani? Mama alifarijika zaidi kumuona baba anamchukua mtoto anaingia msikitini, mtoto mdogo miaka 10, 11, 12, kuna riwaya inasema. Lakini hawa uliwatokea mtihani. Mtihani ulikuja wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatoa mwito kwa Waislamu, ya ma'ashara almuslimin inni uridu an ursila jaishan ila makani kadha wa kadha, mimi nataka kupeleka jeshi kwenda kupigana pahala fulani na fulani. Kwa hiyo fatasaddaqu ma indakum min amwalikum, toweni sadaka kwa kile ambacho mnacho katika mali zenu. Kwa hivyo watu wakaanza kutoa sadaka, wanatoa mali zao kwa ajili ya kuliandaa jeshi la Kiislamu kwenda kupambana na Warumi. Kwenye aya hii, kwenye kisa hiki ndio kile ambacho akatoka sahaba Abdurrahman bin Auf, fadhahaba ila nabii sallallahu alaihi wasallam, akaenda kwa Mtume rehema na amani juu yake, faqaddama ilayhi 1000 dinar. Huyu sahaba wetu Abdurrahman bin Auf kapeleka kwa Mtume dola 1000, dinari 1000. Ya Rasulullah, hizi mchango wangu. Sore, alipeleka dinari 2000, akamwambia zilikuwa dinari 4000, 2000 na mkopesha Mwenyezi Mungu, yani natoa hizi kama ni sadaka kuchangia jeshi, na 2000 naachia familia yangu. Tumeelewana eh? Ambapo ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea dua Abdurrahman bin Auf, akamwambia barakallahu fima anfaqta wa barakallahu fima amsakta, Mungu akibariki hicho ambacho umekitoa kwa ajili ya Uislamu, na Mungu akibariki hicho ulichokiacha kwa familia yako. Tumeelewana eh? Kwa hivyo bado Abdurrahman bin Auf Hakutosheka, akapeleka tena mchango mwingine wakia 200 za dhahabu, 200 au qiyati min adh-dhahab, wakia 200 za dhahabu zote akapeleka kama ni mchango. Hapo ndio Abdurrahman nani Sayyidina Umar bin Khattab akasema Abdurrahman bin Auf amefanya makosa kwa sababu mali nyingi anapeleka huko, hakuacha kwa familia yake kitu kikubwa. Ono tusimulia kisa na zaidi, huyu Umair bin Saad anashuhudia watu wanabeba vitanda vyao waende wakauze wapate kununua upanga, wengine wanauza ngamia wao wapate upanga, pengine mishale na nini. Kina mama wameonekana wakivua mapambo yao, herini zao, bangili zao, vikuku vyao, vidani, wanatoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ili vikauzwe vipate kuchangia jeshi. Lakini ala asafi shadid, kwa mshangao mkubwa, huyu baba yetu huyu ambaye aya hii imeteremka kwa ajili yake, huyu Julasu bin Suwaid, wakati watu wanahangaika, yeye karelax, hana habari hata kidogo kinachoendelea. Sasa huyu mtoto kwa kuwa ni mtoto ambaye Mungu kishamfunua kifua chake, akawa anashangaa, huyu baba vipi? Watu wametoka wanakwenda msikitini, wanakwenda wanarudi kujadiliana itakuwa vipi, watu wanahangaika kupeleka msaada, mbona baba tena naye tajiri basi, mbona yuko kimya? Akastahimili, ikabidi mpaka amuulize, baba we vipi, watu wanashughulika, mbona wewe uko kimya? Huyu bwana alijibu majibu ambayo ndio sababu hasa ya kuteremka aya hii. Anaambia, sikiliza wewe, ikiwa Muhammad ni mkweli, idha kana Muhammadun sadiqan fima yadai minan nubuwa, katika hayo onojidai kwamba eti yeye ni mtume, basi fa innal hamir la khairun minna, au kama alivyosema, basi mapunda watakuwa ni bora kuliko sisi kama tutamsadiki. Tumeelewana eh? Jamani, tupo? Kwa hivyo kwa kauli hii mtoto Umair bin Saad ikamshughulisha sana. Atakulu hadha alkalam ya baba, hivyo wewe mzee unasema maneno haya kweli? Sasa mtoto akaondoka pale tafrani. Fabadaa yasalu an nafsi, akaanza kujiuliza nafsi yake, hal udhiru hadha ma sami'tu ila nabii sallallahu alaihi wasallam, niadhihirishe haya niliyosikia kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, au askut, au ninyamaze. Mwenyewe anajisemea, nikinyamaza itakuwa nimefanya khiana kwa Mwenyezi Mungu na kwa mtume wake na kwa dini ya Kiislamu, lakini nikisema itakuwa nimemkashifu babangu ambaye ananilea kwa mapenzi makubwa, nifanye nini? Na huko hadithi ya mtume inasemaje? Man satara akhahu almuslima fi dunya satarahu Allahu yauma alqiyama, mwenye kumsitiri ndugu yake hapa duniani, basi Mwenyezi Mungu atamsitiri na yeye yaumul qiyama. Kwa hivyo kijana wetu Umair bin Saad hajui afanye nini, lakini mwisho wa siku akaona nitakwenda kumwambia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwanza akamwambia huyu mzee, kwa haya uliyosema, basi mimi sitoweza kunyamaza, lazima nikamwambie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu mzee kajiamini, nenda akaseme. Kajua kwamba huyu bado mdogo, Mtume hatomsadiki, lakini vile vile hata watu wengine hawatomsadiki. Basi fadhahaba rajulun, kijana wetu huyu akenda ila nabii sallallahu alaihi wasallam, akamkuta Mtume na baadhi ya masahaba zake. Faqala lahu bima sami'ta min abihi, akamwambia Mtume juu ya yale aliyosikia kutoka kwa babake yule. Mtume akamuuliza, fahal qala hadha albaqal, hivyo kweli kasema haya? Akamwambia naam, innani la ukdhib, mimi sisemi uongo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaagiza akaitwe bwana Julasu bin Suwaid, akaitwa na masahaba wapo. Yasalu nabiyu sallallahu alaihi wasallam Julaisa, na anamuuliza Julasi, naam, nimesikia wewe umesema maneno haya na haya na haya, wakati kijana wako alikuwa anategemea utoe sadaka kwa ajili ya jeshi la Kiislamu. Basi Julasu bin Suwaid mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia, Faqad kadhaba hadha alwaladu ilayya, mtoto huyu anasingizia. Ma qultu hadha alkalam, mimi sikusema maneno haya. Fahuwa kadhibun, huyu ni mwongo. Watu wote pale, faltafata ruusa, wakageuza vichwa vyao, yandhuruna ila rajulin, wanamtizama yule kijana Umair bin Saad. Kijana anaona haya, kakadhibishwa pale, kakataliwa na watu wakajua huyu mtoto anazusha. Wanajisemea moyoni hivyo, mtoto huyu haya ndio malipo yake, hizi ndio fadhila zake. Mtu anamwangalia, anamtunza, anamlisha, kamweka pa kumweka, leo anamfadhia haya. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwangalia kijana wetu huyo Umair bin Saad kwa jicho la kumuuliza, je, unasemaje? Baba akakanusha. Mtoto fabada ad-dumuu yanzil min ainaihi, machozi yakaanza kuteremka kutoka machoni mwake. Yabki, analia. Lakini wakati wa kilio chake pale pale anasema, Allahumma anzil bima sami'tu, ee Mwenyezi Mungu teremsha kwa mtume wako, anzil ala nabiyika bima sami'tu, teremsha kwa mtume wako kwa kile ambacho nimekisikia. Ee Mwenyezi Mungu teremsha kwa mtume wako kile nilichokisikia. Basi naam, pale pale zikaonekana ishara za kuteremka wahai kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na mzinga walioteremka ndio huo hapo. Tumeelewana eh? Yahalifuna billahi ma qalu, hivyo hao, lakini ni huyo Julas bin Suwaid na walokuwa kama yeye. Yahalifuna billahi ma qalu, eti wanaapa kwa Mwenyezi Mungu kwamba hawakusema yale maneno ya ukafiri, kwa sababu ule ni ukafiri, unakataa utume wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yahalifuna billahi ma qalu, hivyo wanaapa kwa Mwenyezi Mungu kwamba eti hawakusema. Basi Mungu anajibu mwenyewe kwamba wala qad qalu, na qad ni harfu taukid. Mungu angetosha kusema waqalu kalimatal kufur, na wamesema neno la ukafiri, lakini akatia harfu taukid kwamba wala qad qalu, na kwa yakini na kwa hakika wamesema kalimatal kufri, neno la ukafiri. Kwa hivyo nini hukumu yake? Mwenyezi Mungu anasema wakafaru ba'da islamihim, sasa rasmi wamevua guo la Uislamu. Wakafaru baada islamihim, na wamekuwa makafiri baada ya kuwa Waislamu. Wamefanya ukafiri baada ya Uislamu wao wa mwanzo. Kwa hilo walilolisema. Wahamu bima lam yanalu, na wamelipata lile ambalo wamelipata, hawakulipata lile ambalo walilikusudia. Wahamu bima lam yanalu, na hawakulipata lile ambalo walilikusudia, kwamba wamuumbue huyu mtoto na vile vile kuupinga mtume, lile walikusudia lile hawakulipata. Je, kwani nini kosa la huyu mtume hata huyu bwana pengine awe na shaka na dawa yake mtume? Wama naqamu, na hawakuamrisha baya lolote lile, na hakuna baya lolote waliloliona katika dini ya Kiislamu, illa an aghnahumullahu, ila pengine, angalia Mungu anavomchezea naye sasa, labda pengine ile kwamba illa an aghnahumullahu, labda kule kwamba Mwenyezi Mungu amemtajirisha. Tumeelewana eh? Kwa sababu bwana alikuwa tajiri. Kwa hivyo labda ubaya wa mtume na ubaya wa Mwenyezi Mungu kwake huyu, illa an aghnahumullahu, kwamba Mwenyezi Mungu amempa utajiri mtu huyo, sasa amekuwa jeuri. Wa rasuluhu, na mtume wake, min fadhlihi, kwa fadhila zake Mwenyezi Mungu. Tumeelewana jamani? Hapo kuwa makini katika tafsiri. Wama naqabu, hawa hawakuona baya lolote lile kwenye hiyo dini ya Kiislamu na kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Pengine basi labda nini, illa an aghnahumullah, labda pengine kule Mwenyezi Mungu kumtajirisha ndio baya wenyewe. Mwenyezi Mungu na nani, wa rasuluhu, pamoja na mtume wake, min fadhli, kwa fadhila zake Mwenyezi Mungu. Labda hili kule kwa matajiri sasa ndio ubaya wenyewe sasa. Tumeelewana eh? Sasa Mwenyezi Mungu anamwambia sasa, kama tulivyosema mwanzo, sura hii raha yake ndio hiyo. Mungu anatangaza adhabu, lakini pana mlango wa toba, ndio maana ukaitwa surati Toba. Mwenyezi Mungu anampa ofa sasa, fa in yatubu yaku khairan lahum, iwapo watatubia itakuwa ni bora kwao. Kuna riwaya inasema hata kabla aya haijaendelea, Mtume aliposomea, alipofika hapa tu, fa in yatubu yaku khairan, ikiwa atatubia basi itakuwa bora. Akasema tubtu ya Rasulullah, ameshatubia. Tumeelewana eh? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia fa in yatubu yaku khairan lahum, iwapo watatubia itakuwa ni khairi kubwa sana kwao. Lakini wa in yatawallau, iwapo watakengeuka, iwapo watakataa. Tawallau ni kugeuka, kukengeuka, kwa maana nyingine kuyakataa. Wa in yatawallau, lakini iwapo watakengeuka, watakataa, watayageuka, yuadhibuhumullahu fi adhaban aliman fi dunya wal akhirah, Mwenyezi Mungu atawaadhibu adhabu kali, adhaban alima, tena sio akhira, kwa ngoja hapa hapa duniani, fi dunya kwanza, wal akhira, na akhira baadaye. Tumeelewana jamani? Na Mwenyezi Mungu anaendelea kusema wama lahum fil ardi min waliyin wala nasir, hawatokuwa hapa duniani ya kumpata mwombezi wala atakayewanusuru. Min waliyin, mwombezi, mlinzi hawatompata, wala nasir, wala mwenye kumnusuru. Basi pale pale sahaba wetu Julasu bin Suwaid anasema bal tubtu ya Rasulullah, bali nimetubia. Sikapewa ofa pale, fa in yatubu yaku khairan lahu, kama atatubia atakuwa khairi, kwa maana Mungu atamsamehe. Lakini akigeuka, wa in yatawallau, basi Mwenyezi Mungu amemwandalia adhabu kali duniani na akhira. Sahaba wetu huyu akasema bal tubtu ya Rasulullah, bali nimekoma, nimetubia. Akaanza kulia na astaghfiru. Pale pale watu wakamheshimu mtoto huyu Umair bin Saad, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamnyanyukia, akamshika sikio lake mojawapo, akamwambia faqad sadaqa udhnuka bima samia, limesema kweli. Faqad sadaqa udhnuk, sikio lako limesema kweli, bima sami'ta, kwa kile ambacho umekisikia. Kwa hivyo watu wakimfanyia mzaha, wakikutana naye wanaambia bwana, sikio lako limesikia kweli hilo, wanamfanyia mzaha. Lakini tumeona jinsi ambavyo heshima kubwa aliyoipata sahaba wetu huyu Umair bin Saad. Lakini na yule bwana, Mwenyezi Mungu siku zote ni Ghafurun Rahim, yeye ni shadidul iqab, lakini vile vile ni Ghafurun Rahim. Mwenyezi Mungu bwana ni mwingi wa kusamehe. Katika Furqani tunaambiwa pamoja na adhabu alizotangaza Mwenyezi Mungu, walladhina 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 la yad'una ma'a Allahi, wale ambao walladhina la yad'una Allah walladhina okay, naanzia hapa wa ibadur rahman, pana aya pale zimekwenda mfululizo mfululizo. Walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhara wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqqi wala yaznun waman yaf'al dhalika yalqa athama. Angalia adhabu hapo, yalqa athama. Mwenyezi Mungu atawaadhibu adhabu kali sana. Yudhaaf lahu aladhabu yauma alqiyama wa yakhlud fihi muhana. Umeelewana jamani, katika Furqan. Lakini angalia mlango wa rehema, mlango wa toba, illa man taba wa amana wa amila amalan saliha faulaika yubaddilu Allahu sayyiatihim hasanat, wale watakaomwamini Mwenyezi Mungu na wakatubia, basi hao Mwenyezi Mungu anabadilisha yale mabaya yao yanakuwa ni thawabu zao. Faulaika yubaddilu Allahu sayyiatihim hasanat wa kana Allahu ghafuran rahima. Mungu siku zote ni ghafuran tena rahima, mwingi wa maghfira na mwingi wa rehema. Kwa hivyo na huyu pamoja na dhambi kubwa aliyoifanya ile ambayo ilimvua Uislamu wake, huyu alivuka Uislamu kutokana na ile kisema ile, akasema wakafaru ba'da islamihim, wamekufuru baada ya kuwa Waislamu. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsamehe madhambi yake baada ya aya hii kuteremka kwa ajili yake, wallahu a'lam. Kwa hivyo yahlifuna billahi ma qalu, Hivyo hawa wanaapa kwa Mwenyezi Mungu kwamba ma qalu, hapa ma ni nafi, nakataa. Hivyo wanaapa kwa Mwenyezi Mungu hawakusema. Basi mimi najua Mwenyezi Mungu anasema walaqad qalu kalimatal kufur, na kwa yakini wamesema maneno ya ukafiri, wakafaru baada islamihim, na wamekufuru baada ya Uislamu wao. Tena basi wahamu bima lam yanalu, na wakafikia yale ambayo walikuwa hawakuyatarajia. Lam yanalu manake hawakufanikiwa. Kwa hivyo wameyapata yale ambayo hawakutarajia. Walitarajia wamkashifu mtoto, walitarajia wamvunje moyo mtume. Kwa hivyo hilo walilopata kwamba hawakulitarajia. Wama naqamu, na katika dini ya Uislamu hakuona baya lolote, ila anaghanahumullahu wa rasuluhu, labda pengine ni Mwenyezi Mungu na mtume wake kuwatajirisha, min fadhilihi, kwa fadhila zake. Basi fa in yatubu, iwapo watatubia, yaku khairan lahum, itakuwa ni khairi kwao. Lakini wa in yatawallau, iwapo watakengeuka, watageuka, watakataa, yuadhibuhumullahu adhaban aliman fi dunya wal akhirah, Mwenyezi Mungu atawaadhibu adhabu kali duniani na akhira. Wama lahum fil ardi, na hawatakuwa wao kaparidhini, min waliyin wala nasir, hawatakuwa na mlinzi wala msaidizi, lakini wala nasir, na yule ambaye atawanusuru. Nadhani tumeelewana jamani. Wa minhum inaingia tena hapo. Nimesema katika sura yetu hii mashallah kuna wa minhum nyingi sana. Wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna minas salihin. Tumalize na nyingine. Falamma atahum min fadlihi bakhilu bihi watawallaw wa hum mu'ridun. Aya hii ndugu zanguni inamhusu sahaba. Kuna sababu nzuri aya hii. Tumeelewana eh? Sahaba mmoja akiitwa Thalaba. Na Thalaba huyu tofauti na yule Thalaba bin Abdillahi, yule aliyetumwa na Mtume. Huyu Thalaba bin Abdillahi aliyetumwa na Mtume, nenda pahala fulani kaniletee kitu fulani. Famarra bibaiti imra'atin min al-ansari, akapita kwenye nyumba ya mwanamke Kiansari. Faraa aurataha, akamwona yule mwanamke utupu wake. Tumewahi kumzungumza huyu. Kwa hivyo hakwenda alikotumwa na Mtume, badala yake akakimbilia zake majangwani kwenye milima baina ya Maka na Madina, akiogopa kwamba pengine aya zitateremka kumkashifu. Thalaba huyu ni Thalaba mwingine, na huyu ndo Thalaba ambaye katajwa sana kwenye vitabu kuliko huyu Thalaba bin Abdillah. Huyu alikuwa hali yake ni ya chini, maskini. Kwa hivyo fadhahaba yauman ila nabii sallallahu alaihi wasallam, siku hiyo akamwendea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala lahu, akamwambia ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ad'u Allah, muombe Mwenyezi Mungu ani yarzuqni malan, aniruzuku mimi mali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Thalaba, qalilan ma indaka, hicho kidogo ambacho ulichokuwa nacho, khairun laka, ni bora kwako, min alkathir, kuliko hicho kingi unachokiomba, wallati sawfa la tuaddi haqa, ambacho wewe hutoweza kutoa haki zake. Umefahamu jamani? Mtume anamwambia bora kuwa na hicho kidogo ulichokuwa nacho kuliko ukaja ukawa na kingi, lakini baadaye ukaja ukashindwa kutimiza haki zake hicho kingi. Thalaba akaondoka. Lakini siku ya pili, siku ya tatu, au muda gani, tumeelewana, bado Thalaba akamwendea tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, muombe Mwenyezi Mungu anipe utajiri. Mtume akamjibu vile vile, hicho kidogo ulichokuwa nacho ni bora, kwa sababu ukiwa na kingi utashindwa wewe kutimiza haki zake. Basi Thalaba akawa anarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, leo, kesho, kesho kutwa, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rabbi arzuq ala Thalaba mala, Mwenyezi Mungu mpe huyo Thalaba mali. Basi naam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaanza kumjalia Thalaba mali.
Ile mifugo yake aliyokuwa nayo kidogo, mbuzi, kondoo, ngamia, ikaanza kuongezeka. Mashallah, mifugo ikaanza kuongezeka, ikaanza kuongezeka, ikaanza kumshughulisha sasa. Tumeelewana eh? Ikabidi Salaba msikitini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaonekana sala ya Aisha, baada ya sala ya Aisha anakuta sala ya Aisha ndo anaonekana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anauliza, aina Salaba? Salaba yuko wapi jamani? Kwa sababu hamuoni adhuhuri, hamuoni alasiri, hamuoni magharibi, hamuoni alfajiri. Akasema wailahu Salaba, ole wake Salaba. Basi ikawa wanyama wanamshughulisha kwa ajili ya kuwachunga na kuangalia, ikawa haonekani Ijumaa mpaka Ijumaa. Tumeelewana eh? Mtume sallallahu alaihi wasallam anajua kinachoendelea, anasema ole wake Salaba, nilimwambia mimi. Basi ikawa sasa hata Ijumaa haonekani, wanyama wameongezeka, Madina nzima karibu wameenea wanyama wake. Sasa ilipofikia hatua hiyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtuma mmoja wa wasaidizi wake, nenda akamwambie Thalaba sasa atoe zaka ya wanyama. Tumeelewana eh? Atoe zaka, washafikia viwango, sababu kuna viwango vimetajwa, wakiwa ngamia fulani, wakiwa umri fulani, wakiwa mbuzi, hawa wote wanatolewa zaka. Alipoendewa Thalaba na mjumbe wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwamba anakutaka Mtume wewe utoe zaka kwa wanyama, Thalaba akamjibu vibaya, na nyinyi bwana zaka zenu hizi eh? Lakini kuwa zaka basi inshallah nitatoa baadaye. Hakutoa. Yule mjumbe akaja akarudisha majibu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amejibu hivi. Basi Mtume akasema basi sitopokea tena zaka yako. Wanyama mtihani sasa, wakaanza kupukutika sasa. Tumeelewana eh? Wanyama sasa wanapukutika. Salaba akajua nimeteleza. Farajaa ila nabii sallallahu alaihi wasallam, akarudi kwa Mtume, ya Rasulullah, niko tayari, nataka upokee zaka yangu. Mtume anamwambia la, Mwenyezi Mungu amenikataza nisichukue tena zaka yako. Salaba akalia, akalia, wanyama wanapukutika, grafu ile inashuka mpaka Mtume akafariki. Fajaa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Alipokuja Abu Bakar, Salaba akaona alhamdulillah, Abu Bakar mpole, Abu Bakar ana huruma, nimfuate apokee. Abu Bakar akasema falam yaakhudhuhu man huwa khairun minni wa kaifa akhudhuhu, hakuchukua yule aliye mbora kuliko mimi, mimi nitachukuaje? We chizi, we kichaa. Kwa hivyo na Abubakar na yeye hakuchukua. Na Abubakar na yeye miaka yake mitatu ikamalizika akafariki. Akaja nani sasa? Umar bin al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Alipokuja anamwogopa, anajua huyu sijui kama ataingilika, lakini akaona wacha nibahatishe. Fadhahaba ila Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, ya Umar, ya amir al-mu'minin, mwanzo wakati wa Mtume nilikataa kutoa zaka, lakini sasa nimeona muda basi mimi niko tayari, naomba radhi. Umar bado kidogo amkati kichwa, anamwambia hakuchukua Mtume, hakuchukua Abubakar, hao wote ni bora kuliko mimi, leo nije kuchukua mimi, heshima iko wapi? Akamtimua toka, akaondoka, zaka yake ikuchukuliwa, wanyama wanamalizika. Basi hali ikaendelea hivyo, inasemekana mpaka wakati wa Sayyidina Uthman bin Affan, naye vile vile kakataa. Anasema amekataa Mtume, amekataa Abubakar, amekataa Umar, wa kaifa ana akhudha, mimi nitachukuaje? Naye akamkatalia. Inasemekana wale wanyama utajiri ule wote ukapukutika, naye Thalaba naye akaja akafariki. Tumeelewana eh? Kwa hivyo aya hii imekuja hasa kusimulia mkasa huyu wa sahaba wetu Thalaba. Wa minhum, na miongoni mwa hao wanafiki na pengine makafiri, man ahada Allah, wale ambao wanamwahidi Mwenyezi Mungu. Na huyu ndo Thalaba, alitoa ahadi kwa Mwenyezi Mungu, alitoa ahadi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wa minhum man ahada Allah, miongoni mwa hao watu ni huyo ambaye aliweka ahadi kwa Mwenyezi Mungu. Alimwambiaje Mwenyezi Mungu? Ambaye alimwambia Mtume, la in atana min fadlihi, laiti Mwenyezi Mungu angetupa miongoni mwa fadhila zake. Ndio ile alipomwomba Muhammad kwamba mwambie Mwenyezi Mungu atupe utajiri.
Kwa hivyo walitoa ahadi hao. Ahadi gani? Kwamba la in atana min fadlihi, Mwenyezi Mungu iwapo atatupa miongoni mwa fadhila zake, lana saddaqana, tutatoa sadaka, wala nakunanna mina salihin, na tutakuwa watu wema. Tumeelewana jamani? Hii ahadi alitoa, hii ahadi alitoa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, muombe Mwenyezi Mungu anipe mali, anipe utajiri. Mtume anamwambia utakuwa huiweza, akasema nikipewa nitatoa sadaka. Tumeona kumbe watu walipokwenda kuchukua sadaka au kuchukua zaka kakataa. Kwa hivyo anasema la in atana min fadlihi, iwapo Mwenyezi Mungu atatupa katika hizo fadhila zake, lana saddaqanna, tutatoa sadaka, wala nakunanna minas salihin, na tutakuwa miongoni mwa watu wema. Lakini matokeo yake nini? Falamma atahum min fadlihi, basi zama Mwenyezi Mungu alipowapa zile fadhila zake, alipomjalia yule wanyama wengi Madina nzima wakaenea, mbuzi, kondoo, ngamia. Falamma atahum min fadlihi, basi zama Mwenyezi Mungu alipowapa wale zile fadhila zake, bakhilu bihi, neno la Kiswahili bakhilu bihi, wakafanya ubakhili, wamekataa kutoa. Bakhilu bihi, wakafanya ubakhili kwa mali hiyo, watawallau, na wakageuka na wakakengeuka, wahum mu'ridhun, na hali ya kuwa ni wenye kupinga. Tumeelewana eh? Wamekataa. Sasa Mwenyezi Mungu anasema nini alichomlipa? Faaqabahum nifaqan fi qulubihim ila yaumi yalqawnahu, Mwenyezi Mungu akamlipa. Angalia, akamlipa nini? Faaqabahum. Mwenyezi Mungu anatumia lafdhi za jamaa, lakini anamzungumza yule mmoja. Tumeelewana eh? Faaqabahum, akawalipa kwa kutia nini? Nifaqan fi qulubihim, unafiki katika nyoyo zao. Yani Mwenyezi Mungu akaupandikiza unafiki kwenye moyo wake kwamba huyu alikuwa ni mnafiki. Kwa hivyo faaqabahum nifaqan fi qulubihim, akawatia Mwenyezi Mungu katika nyoyo zao unafiki. Tena unafiki huo ila yaumi yalqaunahu, mpaka siku atakapokutana naye Mwenyezi Mungu, bima akhlafu llaha, kwa kile walichomkhalifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ma ahaduhu, kwa kile ambacho walimpa ahadi, wa bima kanu yakdhibun, na kwa kile ambacho walikuwa wanakadhibisha. Naam, Mwenyezi Mungu hakumchelewesha kwa kuwa ameweka ahadi ya kutoa sadaka kile ambacho watajaliwa, lakini walipopewa wakaifanyia ubakhili, bakhilu bihi, basi Mwenyezi Mungu akapandikiza unafiki katika moyo wake, akamlipa kuutia unafiki ndani ya moyo wake. Faaqabahum nifaqan fi qulubihim, akawatia Mwenyezi Mungu katika moyo wake unafiki ili iwe ndio malipo yake. Na bado hapa duniani tu, lakini ila yaumi yalqaunahu, itaendelea hali hiyo mpaka siku atakapokutana naye Mwenyezi Mungu, bima akhlafu Allah, kwa kile walichomkhalifu Mwenyezi Mungu, ma waaduhu, kwa kile ambacho walimwahidi Mwenyezi Mungu, wa bima kanu yakdhibun, na kwa kile ambacho walikuwa wanakipinga. Kwa hivyo huyo ndo Salaba, sahaba ambaye amepata mtihani huo, na nadhani haya mpaka zama za leo zipo. Utaona watu wametokea chini kabisa, chini, Mwenyezi Mungu anawajalia uwezo mkubwa. Na mjua mmoja na mhifadhi ambaye ametoka chini kabisa akawa miongoni mwa top 6 wa Zanzibar, matajiri wakubwa hapa Zanzibar. Basi alau atumie ule utajiri wake vizuri. Mara nyingine anatoa mashallah, lakini alitakiwa alau aende Maka akahiji. Nakumbuka nimewahi kumjazisha fomu aende hija mtu huyu zaidi ya mara 5 au mara 6, yeye na mkewe fulani, lakini bahati mbaya hakuwahi kwenda hija.
Mali ile ikatanuka ikatanuka ikatanuka. Kwa hivyo hayo ndio maisha ya binadamu. Mwanadamu siku zote ni mwizi wa fadhila. Innal insana lirabbihi lakanud. Tunaelewana jamani? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa'aqabahum nifaqan fi qulubihim, Mwenyezi Mungu akamlipa, ndio aqabahum, akamlipa kwa kupandikiza nini? Nifaqan fi qulubihim, yani unafiki katika moyo wake, ila yaumi yalqaunahum, mpaka siku atakapokutana naye, bima akhlafu Allah, kwa kile alicho kikhalifu kwa Mwenyezi Mungu, ma waaduhu, kile alichokiahidi, wa bima kanu yakdhibun, na kwa kile ambacho wamekadhibisha. Mungu anauliza, je, Salaba mjinga huyu, alam ya'lamu, au yeye na kama watu walikuwa kama yeye, alam ya'lamu, kwani hawajui, anna Allaha ya'lamu sirrahum wa najwahum, hawajui hawa kwamba Mwenyezi Mungu ya'lamu sirrahum, anajua siri zao, wa najwahum, na maongezi yao ya siri siri. Najwa ni maongezi ambayo si ya hadharani, ya kisirisiri. Ndio maana kule kunaye anasema hakuna najwa ya watu watatu isipokuwa Mwenyezi Mungu wanne, hakuna ya watu wanne ila Mwenyezi Mungu watano. Tumeelewana eh? Kwa hivyo hawajui yao kwamba Mwenyezi Mungu anajua siri zao na vile vile na maongezi yao ya siri, wa anna Allaha allamul ghuyub, na kwamba Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua yaliyofichika, mambo ya ghaibu Mwenyezi Mungu anayajua. Kwa hivyo madongo yote haya anapigwa Thalaba, sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii aya ni muhimu sana tuelewe kwamba Mwenyezi Mungu anajua yaliyo katika nyoyo zetu, alimun bidhati sudur. Kama yule ambaye tulompita mwanzo, yule Julas aliona yale kayasema tu mbele ya huyu mtoto, hakuna aliyesikia, kumbe Mwenyezi Mungu yupo na kasikia. Kwa hivyo na hata haya mengine haya siri zetu, basi tujue kwamba kuna siri isipokuwa Mwenyezi Mungu anaijua. Hakuna mazungumzo mtokaa mkaa wawili najwa hiyo mnafanya najwa kumsema mtu kufanya nini, ila Mwenyezi Mungu yuko pamoja na nyinyi, anasikia, yasma'u wa yara, anasikia na anaona. Kwa hivyo lazima tumwogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna tutakachomficha, hakuna. Siku hiyo, siku ya siku ambayo siku itakuwa nzito sana, kitakuwa kila kitu hadharani, mpaka utakuja kusema hey, kitabu hiki kina nini? Hakikuacha hata kidogo, ila kimekidhirisha. Tumeelewana eh? Kwa hivyo siku zinakwenda, Ramadhani inamalizika hii. Faida kubwa ya kuja darasani, tunazinduana katika haya, tunahusiana katika haya kwamba Ramadhani itakwisha hii eh? Unakuja huo mwezi ambao shetani sasa hivi kafungwa minyororo, lakini tunaona bado mambo yanavyokwenda. Wasengenyaji wapo, wabakaji wapo, vitangi wapo. Sasa ikimalizika Ramadhani, milango ya pepo inafungwa, milango ya moto sasa iko wazi. Tumeelewana eh? Na minyororo shetani anatolewa sasa, kwa sababu sasa hivi milango ya pepo iko wazi, milango ya moto imefungwa na shetani kafungwa, au sio? Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa shetani hapo Ramadhani ikisha ndo anakuwa yuko huru, ana hasira, anatimiza ile ahadi yake, thumma la atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aktharahum shakirin. Alichukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu kwamba hao waja wako hao nitawakalia mbele yao, nyuma yao, kushotoni kwao, kuliani kwao, huto wakuta wamesalimika ila wachache. Tumeelewana jamani? Kwa hivyo Ramadhani inakwisha, lakini Mwenyezi Mungu bado yupo. Tuendelee kumwabudu Mwenyezi Mungu na sio tuiabudu Ramadhani. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alladhina yalmizuna almutawwi'ina minal mu'minin fi sadaqati. Neno hili herufi ye Si ya asili hiyo, ni herufi ya kitendo, lakini hapo kitendo ni lam mim ze, lamaza. Hii unaikuta wapi? Wailun likulli humazatin lumaza. Kwa hivyo lumaza tulisema juzi ni kumsema mtu kwa vibaya, kumsengenya. Tumeelewana eh? Kwa Mwenyezi Mungu anasema hapa kwamba alladhina yalmizuna almutawwi'ina minal mu'minin, wale ambao wanawasema vibaya, wanawasengenya, mutawwi'ina, wale ambao wanaotoa sadaka kwa wingi, minal mu'minina, miongoni mwa Waislamu, fi sadaqati, katika masuala ya kutoa sadaka. Moja, walladhina la yajiduna illa juhdahum, na wale ambao, hiyo wau latfu ina kazi hiyo, itabidi aya isomeke vipi? Alladhina yalmizuna almutawwi'ina minal mu'minina fi sadaqati, moja. Walladhina yalmizuna, wale ambao vile vile wanawasema wale ambao ni la yajiduna illa juhdahum, ambao hawakupata isipokuwa ni kidogo sana. Kwa hivyo wale wanaowasema almutawiina, wale waliokuwa na kingi katika sadaka wanaotoa kwa wingi, na vile vile wale wanaowasema ambao la yajiduna illa juhdahum, hawana cha kutoa isipokuwa kidogo, fayaskharuna minhum, na wakawa wanawafanyia maskhara, basi sakhira Allahu minhum, na Mwenyezi Mungu naye anawafanyia maskhara, walahum adhabun alim, na hao wana adhabu kubwa sana. Nini maana yake? Kwamba kulikuwa na watu wao la min haulai wala min haulai. Wapo watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia uwezo, wakawa akina Abdurrahman bin Auf, akina Sayyidina Uthman bin Affan, hawa walikuwa wanatoa mali yao kwa wingi sana. Hilo kundi la kwanza ndo nini halo? Wale almutawiina min almu'minina, wale waliopewa kingi na walikuwa wanatoa kingi katika kutoa sadaka miongoni mwa Waislamu. Lakini kulikuwa na wengine sasa, hawa walikuwa wanatoa kingi, walikuwa wanasema, wanawasema, wanawasengenya, wanatoa kwa kujionyesha, wanatoa hivi na hivi. Lakini kumbe wengine nao walikuwa la yajiduna illa juhudahum, hawakuwa nacho isipokuwa ni kidogo, na walikuwa na kitu hicho hicho. Sasa hawa vile vile walikuwa wanawasengenya, wao wenyewe hawana, wanatoa halafu huku wanaombaomba. Kwa hivyo makundi yote mawili haya Mwenyezi Mungu ametutajia hapa. Basi hawa walikuwa wanafanya maskhara wenye kutoa kingi na walikuwa wanatoa kidogo. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba fayaskharuna minhum, na wakawa wanafanyia maskhara, basi sakhira Allahu minhum, na Mwenyezi Mungu nao atawafanyia maskhara kwa hilo walikuwa wanafanya. Walahum adhabun alim, na hao wana adhabu kali sana. Tumeelewana jamani eh? Istaghfir lahum au la istaghfir lahum au la tastaghfir lahum, in tastaghfir lahum 70 marra falan yaghfira Allahu lahum dhalika biannahum kafaru billahi wa rasulihi wallahu la yahdi alqauma alfasiqin. Mwenyezi Mungu anasema, ya Rasulullah, hawa wanafiki hawa, istaghfir lahum, waombee maghfira, waombee msamaha kwa Mwenyezi Mungu, au la tastaghfir lahum, au usiwaombee. Tumeelewana eh? Shauri yako. Istaghfir lahum, waombee msamaha, waombee maghfira kwa Mwenyezi Mungu, au la tastaghfir lahum, au usiwaombee. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake kwamba in tastaghfir lahum 70 marra, hata kama utawaombea msamaha watawa mara 70. In tastaghfir lahum 70 marra, hata kama utawaombea msamaha mara 70, falan yaghfira Allahu lahum, Mwenyezi Mungu hatawasamehe. Tumeelewana eh? Hata kama utawaombea msamaha mara 70, basi Mwenyezi Mungu falan yaghfira Allahu lahum, Mwenyezi Mungu hatawasamehe. Dhalika, hayo kuto Mwenyezi Mungu kutokuwasamehe. Kwa nini? Biannahum kafaru billahi, kwa sababu hao wamekufuru Mwenyezi Mungu wa rasulihi, na mtume wake. Wallahu la yahdi alqauma alfasiqin, na Mwenyezi Mungu hawaongozi kaumu ya watu waliokuwa mafasiki. Naomba tuishi hapa kwa sababu kumetokea siba dharura kidogo, nimeitwa pahala.
Kasorobo bado kidogo tunadhani, au sio? Na hii aya itabidi kesho tuirudie ili tuipate kuifahamu zaidi. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qara fi dinina ma'a liqutri unsa wa dhakar. Rabbi wafiqna wafiqhum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama. Warziq al-kulla halalan daima watqiya fa'ulama nahdha bil khairi wa nukfa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shun ذلك العيون وقض عنا ربنا كل ديون قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر استر أنت أكرم من ستر وصلاة الله تخشى المصطفى من إلى دعانا والوفا بكتاب فيه بالناس الشفاء وعلى الآل الكرام شرفا وعلى الصحب المصحب غرا. Santum.